Kuhusiana na hiko ambacho umezungumzia cha Hassan Mwakinyo pamoja na DC Mwijaku, tunaicompare na hii vita ambayo sasa hivi inaendelea chini kwa chini, bado haijakuwa kubwa kwa sababu watu waamini kama ni kweli ni vita, kwa sababu watu hawa tunafahamu kwamba ni maswaiba. Kwa hiyo uwaga labda na utani utani, lakini utani ambao tunaona sasa hivi naona ni kama vile wanazidi viwango, kwa sababu tumeona Mwijaku akisema kwamba mke wake Baba Levo kaenda South Africa kwa ajili ya mwanaume. Mwisho siku yeye Mwijaku pamoja na Baba Levo walienda Dodoma kumchukua mtoto wa Baba Levo. Pia Baba Levo akaja naye kujibu kuhusiana na mke wake DC Mwijaku kwamba anatembea na bosi wake, yani kwamba bosi wa mke wake Mwijaku anatembea na mke wake Mwijaku. Kwa hiyo ni majibizano ambayo kiukweli watu wamekuwa wakiangalia kwamba mbona hawa wanawake wamekuwa wakihusishwa sana. So far nikasema kwamba hii tunaicompare na ile story ya mdogo wako Hassan Mwakinyo. Unaizungumzaje? Busara zako ziko wapi hapo?
Kwanza ni watu ambao ni maswaiba sana. Kwanza ni watu ambao wanafanya matangazo mengi sana wakiwa pamoja. Na cha pili ni watu ambao hata kwenye makampuni mengi ambao wanafanya wao wanakuwa wanaongozana, wakienda sio China, Dubai, sijui wapi wapi, Saudi wapi, wako sehemu moja. Kwa hiyo ni watu ambao wanajuana. Na kwenye maisha ogopa sana watu ambao wanaojuana. Yaani naongea hivyo na maana gani? Yaani siri za Mwijaku Baba Levo anazijua. Baba Levo siri zake Mwijaku anafanya nini? Anazijua. Kwa nini nasema hivyo? Ni watu ambao wako pamoja muda mwingi sana, hata kwenye mizunguko yao na wanavyosafiri huko wanapokwenda, sisi nyuma hatujui. Kuna mengine wanakuwa wanaficha. Unaweza kuwa msafiri umeenda Dubai au China wapi kwenye mipango ya kibiashara, lakini wanapokwenda kule mambo yanayofanyika kule wao ndio wanajua. Mwijaku kwenye hoteli ile kana na nani, wao wanajua. Baba Levo kwenye hoteli kana na nani, sababu wake zao watu wengine wako majumbani, alo chochote ambacho kinachofanyika. Kwa hiyo haya yote yanayoendelea, mabishano wanavyozungumza na kutoleana siri ya mke wa Mwijaku sasa anatoka na bosi wake na yule sio anatoka na nani, ni vitu ambavyo lazima tujue, tuviamini. Kwa nini tuviamini? Usichukulie kawaida, labda usichukulie labda comedy au usichukulie labda kama ni marafiki, labda usikute wanaongea tu kwa kuongea tu kwa mambo yake ni si kweli, lakini siri ya Baba Levo, Mwijaku, Baba Levo anajua nani Mwijaku. Haya mambo unayoona si mambo ya uongo. Unajua unavyoona hawa wake zao nyuma ambao wanaishi nao nyuma pazia. Kwa sababu gani hawa wanatumika na mabosi? Sawa eh? Mabosi ambao wanaolipa hao wakafanya matangazo wana uwezo, sawa? Wana uwezo kifinancial, wanaweza vitu vingi. Kwa hiyo na siku zote wanawake ni watu dhaifu kaka. Siku zote wanawake ni watu dhaifu. Anaona kabisa mume wangu anasafirishwa anaenda kufanya tangazo China. Kapewa mzigo, anaona mzigo bwana, mzigo hapa kwa cha nyumbani, mzigo huu safari, mzigo huu wa hoteli, mzigo huu hela ya kazi. Anaona. Sasa anajua huyu jamaa mpaka anamsafirisha, anakwenda kule, anakaa wiki moja wiki mbili, anarudi. Kaka, rahisi kuchukua chombo nyuma. Kwa nini? Hawa wanawake ni wadhaifu. Yaani hivi vitu tusiseme labda ni vya uongo. Sawa? Usione watu wanavyoishi na nini na kila kitu. Hivi vitu vipo. Kwa hiyo ukiona mambo yanatoka sasa, yanakuwa wazi. Kweli ya mambo yanafanya nini? Yanafanyika. Sababu Mwijaku anamjua mwenzake na Baba Levo anamjua mwenzake. Kwa hiyo hawa wanajuana. Kwa hiyo hawa hapa ni nini? Maswaiba. Hata wewe au mimi au mtu yoyote ambao mmeshikana sana, mnatoka mnaenda kutafuta mambo yenu nyuma huku sehemu huko wote bwana, jamaa kama mapacha kila sehemu wote mnakula wote mnazunguka wote nini mwanangu, magoma yenu huko mkichukua mnachukua wote mnajuana, mwanangu leo ana goma fulani katoka nalo mnajuana. Ndio maana hata hawa pia wanajuana. Kwa hivyo vitu vipo chini, unavyoongea ni vitu ambavyo sahihi, ni vitu vya kweli. Lakini mimi nataka kukuambia tu, kuwapa tu ushauri hawa wadogo zangu wawili, washakuwa marafiki na washakuwa tayari wana kitu kimoja, waache kutoleana siri za familia. Cha kwanza wanawazalisha wake zao. Yaani wake zao ndio wanaozalilika. Mke wa Mwijaku anazalilika na mke wa Baba Levo naye anazalilika. Ni kama kweli wanafanya hivyo vitu, wanaenda Dodoma siku na kuna mtu fulani yuko naye, na kama kweli bosi wake huyu Mwijaku anatoka na mke wake, kama ni kweli ni vitu ambavyo wanatia aibu wao. Yaani wenyewe wanatia aibu wake zao. Kwa hiyo aibu kubwa inakwenda kwa wake zao. Unaweza kuona mke wa Mwijaku Kwenye Instagram, kwenye nini, labda anacheza na nini, lakini kwenye nafsi yake anaumia. Huyu bwana anajua ukweli, anafahamu. Bwana siku zote bwana anaweza mtu akazungumza jambo, wewe ukaona kama jambo ni jepesi au rahisi, kumbe wakikaa hivi pembeni wanajua kweli, mimi kweli natoka na jamaa yule anampa matangazo mume wangu. Jamaa kama kuleka wazi. Kwa hiyo vitu vinakuwa vinawaumiza wake zao. Kwa hiyo watumie busara na hekima, hata kama walikuwa wamepishana, wamekoseana, wazungumze vitu kawaida. Lakini nimeona vita imekuwa kubwa sana mpaka mambo mengine ambayo watu walikuwa hawajui kwenye jamii sasa wanayajua, wanaelewa. Na unaweza kushangaa hata vibanda ambavyo wanavyojenga, kumbe nyuma kuna watu. Unaweza kushangaa bwana, mtu anatamba hii gofa langu hivi bilioni ngapi au nyumba hii inajenga bilioni ngapi? Kumbe kuna wale mabosi ambao wao wanawatuma ndo wanatoka na wake zao, wanapa financial na wanaongeza mambo mengine yaenda mbele. Kwa hiyo waache kuzalishana na watumie busara ili mipango yao ya biashara iende vizuri. Yaani wapendane. Kama upendo wao ulikuwa nao toka mwanzo, basi upendo uonekane. Lakini tabia ya kufedheshana si nzuri. Wanatia aibu familia zao na wake zao vile.
Kama ulivyosema kwamba wanawatia aibu wake zao pamoja na familia zao. Nimeona comment nyingi sana, wengi akisema kwamba tunapoelekea sasa hivi, hiyo ni comment ya mwanamke kusema kwamba uaminifu kwa waume zetu utapungua sana kwa sababu siri za ndani zimekuwa, siri za familia zimekuwa wazi.
Kweli. Yule dada aliyo comment hicho kitu iko very bright, yani ni kweli. Inafika wakati sababu kuna mambo ndani ya familia kati ya Mwijaku na mke wake, wao wanakuwa wana siri zao, hata mipango yao, vitu wanavyofanya, wanavyojionyesha kwenye public, lakini kuna ndani, kuna ule undani unakuwa na siri zao. Lakini nakwambia kitu kimoja, kwenye zile siri za ndani kuna rafiki yako wewe wa karibu, lazima utamwambia bwana, bwana hapo kuna hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Sasa yule rafiki yako yule akija siku akiyatoa, sasa ndio kwa yani jamii inakuwa sasa inajua na mambo yanakupo. Kuna muda unaona da, hata mimi tena nikiwa na siri yangu nikiambia mume wangu baadaye itafanya nini? Itatoka. Tunaona hata kwa mitaani mashoga, yani watu wanakuwa marafiki sana. Yani marafiki sana, wa karibu sana, yani wasichana. Baadaye wakishagombana tu wale wasichana, kaka yanayotoka pale wewe mwenyewe mpaka unashangaa. Yaani mtu anavyomsema mwenzake. Kwa hiyo mambo ni kweli kama dada alivyo comment na kuongea hivyo ni kweli, iko sahihi. Itafika wakati sasa hata wake zao kuwapa siri zao watakuwa wanafanya nini? Wanaogopa. Na hata kama watakuwa wanafanya mambo yao, wanaweza kufanya mambo yao kwa asili ili waume zao sijue. Sababu wanajua wakijua baadaye wakishapishana mambo yanakuwa yako hadharani.
Mimi nashukuru kwa time yako.
Asante sana.